Okay, nikukaribisha sana. Kama ni kwa kwanza kufika hapa basi unaweza ukajiunga ili tuende sawa. Leo bwana, nahitaji nije niongelee utofauti kati ya pressure cooker na rice cooker. Kwa sababu hizi kuna baadhi wanaziita pressure cooker zote na kuna mwingine anaita rice cooker zote. Hata hivyo unaweza labda unahitaji kununua pressure cooker, unaenda dukani unamwambia bwana nahitaji pressure cooker, unakuja kupewa rice cooker, kumbe sio pressure cooker, wewe ulikuwa unahitaji pressure cooker. Kwa hiyo nataka kidogo nije niweke sawa hapa, hata kama ukienda dukani kununua ujue unaenda kununua kitu gani ambacho umekitarajia kununua, usije ukapewa kitu ambacho sicho. Hii hapa ni pressure cooker na hii hapa ni rice cooker. Tuanze na pressure cooker. Hii pressure cooker kwanza, muonekano wake hivi jinsi ilivyo, asilimia kubwa au tuseme asilimia 90 za pressure cooker mara nyingi zina muonekano huu hapa, iwe ni zile za gesi, iwe ni zile ambazo zinatumia gesi na mkaa wa kawaida, iwe hizi za umeme, asilimia kubwa zinakuwa za duara hivi zilivyo kama hii hapa. Kwa hiyo hii ndio pressure cooker. So na hii pressure cooker, kingine kinachotupa utofauti wa hii pressure cooker na rice cooker ni kwamba pressure cooker inapika kwa kujaza nini? Kwa kujaza pressure. Yaani inajaza kwanza pressure. Mfano hapa tunaweza tukawasha hapa, ikakaa kwanza inatafuta nini? Inajaza pressure. Mfano labda tukiweka hapa kwenye beans. Kwa hiyo hapa kwenye beans itaonyesha dakika, nashindwa kuweka, nashindwa kuwasha kwa sababu ndani hakuna maji. Okay. Kwa hiyo tunaweza tukagonga hapa tukaweka hapa kwenye beans, ikaweka hapa dakika 40. Kwa hiyo itakaa hapo muda kama wa dakika 15 ama dakika 20 nzima. Inajaza pressure tu. Baada ya hapo sasa ndio inaanza kupika. Kwa hiyo huo ni utofauti wa pili. Wa kwanza nimekuambia ni muonekano wake, mara nyingi zinakuwa na muonekano huu hapa wa duara. Na tofauti ya pili kati ya pressure cooker na rice cooker ni kwamba pressure cooker inapika vitu kwa kutumia pressure. Inajaza kwanza pressure alafu ndio inaanza kupika. Ikiwa na maana hiyo kwamba hata umeme unaweza ukazima ghafla pap ikazima hii pressure cooker, lakini itaendelea kupika hadi ile pressure iliyoko ndani iishe. Sawa? Kwa hiyo mfano ikiwa sasa imejaza pressure, wewe ukija kwamba uje kuchomoa mfuniko huu hautoki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba ndani kuna pressure, hadi pressure iishe yote ndo mfuniko unatoka. Kwa hiyo hiyo ni tofauti nyingine pia kati ya pressure cooker na rice cooker, iko hivyo. Utofauti mwingine wa hizi pressure cooker ni muonekano wake, dashboard hii ya hapa na vitu ambavyo vinapikwa na pressure cooker. Mara nyingi pressure cooker zinakuwa zinapika vitu vingi sana tofauti na rice cooker. Pressure cooker inapika vitu vingi sana. Mfano tukianza hapo 1 2 3 4 5 4, sorry hii hapa ni preset 4 5 6 7 8 9. Okay? Vitu 9. Wakati huo huo pia hapa kuna vingine, hapo kuna pizza, kuna grill, kuna steaming porridge. Yaani pale tumehesabu kwanza ni 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay? Na ina mood za function zile kwamba ni 1 2 3. Okay? Ushaona inavyofanya. Kwa hiyo unapika vitu vingi alafu kwa mudi za aina tatu. Unaweza ukapika kwa aina tatu ambako mudi hapo kuna solid, kuna standard na kuna hard. Sawa? Hiyo ni pressure cooker. Kwa hiyo ina option nyingi tofauti na nini na rice cooker. Huo ni tofauti mwingine ambao upo kwenye pressure cooker. So, tukienda hapa haraka haraka kwenye rice cooker, rice cooker yenyewe kama unavyoiona asilimia kubwa sana ya rice cooker zinakuwa na muonekano huu wa box. Lakini sio zote, ila asilimia nyingi zinakuwa na mfumo huu wa box. Ila unaweza kukuta rice cooker ipo kama hivi hivi pressure cooker, muonekano huu huu yani, lakini ni rice cooker. Hapa mnatakiwa muwe makini sana mnapoenda kununua dukani. Unamuuliza bwana, anahitaji pressure cooker, anakupea hii, na pia anaweza akakupea yenye muonekano huu, lakini sio pressure cooker, huku ni rice cooker. Vile vile pia unaweza ukaenda dukani ukapewa muundo huu, lakini ikawa ni rice cooker. Kwa hiyo hapa ni kwamba asilimia nyingi ya hizi zinakuwa ziko box hivi, lakini pia zipo za mfumo huu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini hapa. Unaweza ukapewa ya mfumo huu ni pressure ni rice cooker na isiwe pressure cooker. Kwa hiyo iko hivyo. Na pia utofauti ambao wewe ukisema hapa sasa nitajuaje sasa kama hii ni rice, ukipewa labda ya mfumo nitajuaje kama hii ni rice cooker na pressure cooker? Cha kwanza kabisa, pressure cooker lazima iwe na vitu viwili ambavyo vitakufanya wewe uelewe hii hapa ni pressure cooker. Cha kwanza lazima iwe na hichi kitufe. Hichi kitufe hapa ni lazima iwepo na hichi kitufe.
Na cha pili lazima iwepo na tobo kama hili. Lazima hapa utaona patakuwa na nini? Patakuwa na tobo, lazima iwepo. Na rice cooker yenyewe ina tobo moja tu ambalo ni hili hapa la kutolea nini? La kutolea mfuke au kutoa hewa wakati wa upishi. Kwa hiyo ndio tofauti mojawapo ambapo ukienda dukani unatakiwa uangalie huo, usije ukapewa nini? Ukapewa rice cooker wakati umeoda pressure cooker. Na tofauti zingine ndio hizo ambazo nimekuambia huko kwamba muonekano, matumizi, hizi dashboard na vitu kama hivyo. Sawa? Lakini tukiwepo hapa kwenye rice cooker, hii rice cooker yenyewe haina option nyingi sana. Kwa sababu inapika nini moja, inapika vitu vingapi? Tuseme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? 6. Na hapa ina mudi ngapi? Na mudi mbili, quick cook na cooking. Inakuwa ziko hivyo. Hizi zote ni cancel, sijui kuongeza, kupunguza, feature, timing. Hizi zote zipo hapa. Timing hapa na preset hapa, keep warm na cancel iko hapa, kupunguza na kunini, huko kote hivyo viko sawa. Cha kuzingatia sasa wewe utakachoenda dukani ni hicho hapo, kwamba ukihitaji rice cooker unaweza ukafika tu ukaiangalia jinsi ilivyo. Kwanza ina muundo wa boxi, lakini pia inawezekana ikawa na muundo wa namna hii, lakini utakachokiangalia wewe ni nini? Ni kuangalia je, ina feature gani unazozihitaji wewe, kwamba iwe inapika tu wali na nini. Hapa hii hapa inapika labda ya porridge, nadhani ni uji, vitu ambavyo vipo kwenye nini ya uji uji, inapika ni cooking, inapika vitu, inaweza ikapika labda maharage, cooking labda maharage na vitu vingine. Meat ambao ni nyama ina cake, fried inapika nini zile samaki wale wachanga, na soup inapika pia soup. Sawa, hivi vyote inafanya. Kwa hiyo unaangalia option ambazo unazihitaji kwenye rice cooker yako, lakini hii ni maalum sana sana watu wanunua kwa maana ya nini? Ya kupika wali ambao ni rice cooker. Sawa, ni rice cooker. Kwa hiyo utaseti mood yako unayohitaji wewe, na kuseti nini? Kuseti ni utagusa hapa kwenye feature. Unagusa hapa kwenye feature, inaanza kujipanga unahitaji kitu gani. Unagusa tena hapa kwenye feature, inapanda inakuja hapa kwenye quick cook, unakuja unaangalia inapanda kwenye nini, unagusa tena hapa, inaenda kwenye cooking, inakuja tena hapa, inakuja kwenye nyama, inakuja hapa kwenye keki, inakuja hapa kwenye fried, inakuja hapa kwenye soup. Kwa hiyo ukishaweka hapa utagusa start. Ukigusa start tayari imeanza kufanya kazi. Hivyo hivyo pia tukija hapa kwenye hii pressure cooker yenyewe pia ikishawaka hivi unaangalia utagusa wapi. Kuna hii hapa beans ambayo ni maharage, kuna nyama, meat, kuna supu, kuna keki. Okay, ukitoka hapa kuna nini hapa inaitwa noodle, kuna noodle, kuna French fry. Kuna French fry, kuna noodle, kuna bake ambako ni kuoka, kuna barbecue au BBQ, alafu kuna rice ambao ni nini? Ni mchele. Sawa? Lakini ukiangalia mfano kama hii rice cooker yangu huko hakujaandikwa rice. Haijaandikwa rice kwa sababu hii ni maalum kwa niaba ya nini? Ya rice ambao ni rice cooker. Lakini hii ni pressure cooker, ila ina uwezo pia wa kufanya nini? Wa kufanya kupika hiyo rice. Sawa? Ukitoka hapa kuna sehemu hapa kuna nini? Kuna hii hapa heat fry, kuna pizza, kuna grill, kuna steam, kuna porridge, kuna yogurt. Kwa unakuta hii inakupa option nyingi sana tofauti na rice cooker. Na naongelea hichi kwa sababu ndiyo kitu ambacho niko nacho hapa sasa hivi. Ile inawezekana ukaenda kwenye nini zingine ukakuta pia huu mpangilio nilioongea hapa uko tofauti na huu pia uko tofauti. Kitu kingine ambacho kina utofauti wake ni kwamba ni kwenye nini, kwenye hizi ambazo niko nazo. Hii hapa inafunguka hivi na hii hapa yenyewe inafunguka hivi. Kwa hiyo pia huu hapa ni utofauti, na ukiangalia hii mfuniko wake jinsi ulivyokaa, sawa, unaona jinsi ulivyokaa mfuniko wake, na hii pia mfuniko wake uko hivi. Okay? Nadhani hivyo ni vitu ambavyo ukifika uangalie utofauti, lakini utofauti mkubwa ni hivyo kwamba hii inapika kwa pressure, hii haipiki kwa pressure. Kwa hiyo ni utofauti mojawapo, na pia unatakiwa uangalie kwenye mifuniko hapa juu, kuna hii hapa ya kuchomoa ya kutolea upepo na hili tobo liko hapa, lakini kwenye rice cooker wenyewe kuna tobo moja la kwa niaba ya kutolea tu hewa ile ya ndani. Kwa hiyo ni utofauti mojawapo. So kuhusiana na namna nitakavyokuwa inapika tumeshaongea hapo nyuma, tuliongea jinsi ilivyopika maharage, tulikuwa tunaonesha kwa hii na hii pia tumewahi kuonyesha. Kama haipo kwenye channel yetu hii ya Dade's, basi itakuwa kwenye channel yetu ile ya Raba One tumeonyesha.
Lakini pia nitakuja kuonyesha itakavyokuwa inapika, labda hii hapa pizza nini na nini, kuhoka tutakuja kufanya hapa hapa Dade'S. Kana mimi tutaendelea kujifunza vitu vingi tofauti. Karibu sana.